ITV imefika katika eneo hilo na kukuta tajiri huyo ambaye utajiri wake umeathiri nyumba zaidi ya 10 kwa kuziba njia zote za mtaa huo, akiwa amechimba shimo la choo katika kiwanja cha Bibi Habib, ikiwa ni hatua za awali za kumshinikiza bibi huyo amuuzie nyumba anayoishi na wajukuu zake.
Serikali inisaidie mimi. Kizee kama mimi, sina pa kwenda. Popote pale walipo wanaponisikia kilio changu nalia, wanisaidie. Huyu bwana kaziba njia na kachimba eneo langu, njia zote mbili kaziziba. Serikali kaiweka mfukoni kwake, hana shida yeye, wala hawambabaishi. Atachofanya yeye hakuna lolote. Tena naambiwa nenda hata mahakamani. Kwanza mtu akinitaka na anifuate, alafu anifuate nimpe, aende mahakamani niletewe samasi. Mimi sasa siwezi kufanya hivyo. Nina uwezo gani mtu mzima mimi? Naomba serikali inisaidie. Serikali ya Magufuli naiomba inisaidie. Kizee kama mimi sina pa kwenda. Naadhirika, nyumba yangu imechimbwa. Nyumba yangu inaondolewa, maana mvua ikinyesha nyumba inamegeka.
Mama huyo mjane ameambia ITV kuwa tajiri huyo amekuwa akitumia mbinu nyingi tu za kutaka kununua nyumba ya kikongwe huyo kwa nguvu, ambapo sasa amediriki kuingia ndani ya kiwanja chake na kuamua kuchimba shimo hatua chache kutoka mlango wa nyumba ya bibi huyo, huku mjumbe wa mtaa huo akisema juhudi zao za kumsaidia bibi huyo zimekuwa zikikatishwa tamaa.
Upo watu wakata, nimeenda mara hizi mara nne, narudia tena kwenda. Jamani, naomba mnipe karatasi. Wakaniambia hatukupi mpaka ulete 50 ya harufu. Je, maana maskini hawahudumii, wanahudumiwa matajiri wenye hela. Sio maskini hatusikilizwi. Jamani, naiomba serikali ya mzee Magufuli itusikie na inisikie mgane kama mimi.
Hapa tunavyoongea sasa hivi tunaongozwa na serikali ya Chadema, lakini wale waliokuja sasa hivi hawana tofauti na wale wa mwanzo. Swala hili ukiwapelekea wanaenda kuonana na Reshea, wakitoka pale na bahasha wanaondoka zao, ili swala halipo tena. Sisi wajumbe tukienda kuwauliza wanatuambia sisi tushaongea naye atarekebisha tu.
Wakazi wa eneo hilo wameiambia ITV kuwa tajiri huyo amekuwa akiwalazimisha wakazi wengi kununua nyumba zao kwa nguvu, ambapo lengo lake ni kununua nyumba za eneo hilo zote. Ingawa alipotafutwa na ITV kwa njia ya simu alisema yuko Moshi mkoani Kilimanjaro, na alipotakiwa kujibu tuhuma hizo alikanusha kutumia nguvu ya fedha kuwang'ang'aniza wakazi wa maeneo hayo wamuuzie nyumba zao.
Kwa kweli madhara yanatokea ni makubwa sana, kwa sababu shimo hili ni hatari kwa watoto. Mtoto akiingia hapo lazima hawezi kupona, kwa sababu ni watoto wengi wanaocheza hapa mitaani. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kuwazuia zuia saa zote ili wasiingie.
Kwa hiyo kimsingi umechimba shimo kwenye nyumba ambayo hujainunua, sio?
Hapana, kwenye nyumba yangu niliyonunua, na ni lazima iwe na choo. Sasa ukinunua nyumba si lazima uchimbe choo kwa ajili ya maji machafu.
Umechimba shimo la choo kwenye nyumba ya Bibi Habibu ambaye ni mjane, ambayo nyumba yake umekuwa uking'ang'aniza uinunue na amekuwa akikataa.
Hapana, si kweli, labda hujaelewa tu.
Sijaelewa nini?
Nimechimba kwenye nyumba yangu.
Hivi sasa mjane huyu Bibi Habiba yuko hatihati nyumba yake kuvunjwa. Lakini yote haya ni mara baada ya mtu huyu anayedai kuwa na fedha nyingi kujenga nyumba hii, lakini pia anasema kwamba endapo atashindwa kumuuzia nyumba hii huenda nyumba yake ikavunjwa kwa lazima. Lakini sasa ombi lake la mwisho kwa serikali ya awamu ya tano, nini serikali kufanyie?
Serikali naiomba ifike hapa ione kama huyo mkuu wa wilaya aje hapa aone hapa mimi nateseka, mjane kama mimi. Hata nikifa pa kutolea maiti yangu hakuna.
Sasa ni maneno ya mjane huyu.
Kanizibia njia.
Hapa ni Tegeta, Dar es Salaam. Naitwa Spencer Lameck, ITV.